Na sidhani kama mnakumbuka, lakini
Yeah.
yeah.
Nakumbuka ndio.
Kiukweli nilikuwa nalipwa vizuri sana na ile kampuni sana. Sasa kwa sababu nilikuwa mbali, kwa hiyo nilichokuwa nafanya mimi nilikuwa namtumia hela. Kila baada ya muda nilikuwa namtumia hela nyingi sana. Na yeye akawa ananisaidia sana kwenye kununua maeneo, akawa ananisaidia kwenye uzalishaji wa mashamba kwa kiasi kikubwa sana sana kiukweli. Wala katika hilo siwezi kusema uongo, alinisaidia sana. Sasa nilivyorudi na niliona ule uwekezaji ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo nikaamua sasa rasmi mimi kama mimi nifungue hii kampuni ambayo nimefungua. Na kwa sababu ya kile ambacho alikifanya kwangu, nikaona yeye nimpatie 30% ya share yote ya kampuni.
Mzee anachohusia hapa. Kwa maelezo yake anasema kwamba mtoto wake yoyote ambaye atakuwa na familia imara baada ya kifo chake, basi utampatia share zake. Lakini endapo hilo halitatokea ndani ya miaka 5, basi hizo share zake zote utaendelea kubaki nazo wewe. Lakini kwa sharti moja tu, utaendelea kuhudumia watoto wake kwa huduma zote muhimu.
Ba mdogo,
Naam mwanangu.
vipi tena? Mbona umeamua hivyo?
Nimeamua hivyo kwa sababu watoto wangu mimi nawajua. Endapo nitawapa mali na mapema itakuwa ni mtihani, kwa sababu akili zao sio nzuri. Ila mwenye kunyooka atakuwa na watoto, familia yake, basi mpe, kwa sababu akili zao si unazijua, wewe sio mgeni nao. Si unanielewa vizuri?
Nafikiri hilo tumelimaliza sasa.
Una uhakika lakini mzee?
Sibahatishi, mimi ni mtu mzima na uhakika na hilo.
Ya, kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sasa kama Matei, mimi kiukweli nakupongeza sana. Wewe ni mpambanaji sana na ni mtu ambaye mwenye juhudi sana, lakini mimi na jambo kidogo nataka kukwambia au kuliomba kwako. Kwa nini hizo asilimia 30 ambazo zilikuwa za mzee wetu usizitoe kwetu mimi na dada yangu?
Nakuelewa, lakini nafikiri hilo ndo jambo gumu kabisa katika mazungumzo haya.
Jambo gumu.
Unajua mimi sina shida binafsi, sina shida kabisa katika hilo, lakini the problem is with you guys. For the 5 years nimekuwa nikiwaambia, hebu kila mtu atengeneze familia yake, hebu kila mtu atengeneze msingi wa familia yake. And what are you guys doing? Sioni chochote ambacho mnakifanya. Siwezi tu kutoa share kwa mtu ambaye hasimamii familia yake, familia yake mwenyewe kama yeye haieleweki. I cannot do that. Jitazame Joshua. Eh, Sakina? What are you guys doing? For the 5 years nimekuwa nikiongea kitu hicho hicho kimoja. Tengeneza familia, jenga familia. Eh? Hmm? Mnaona mimi niko na familia yangu pale. Niko na Tabitha mke wangu, tumetulia. Eh? I have a family. Wewe unafanya nini? Unakunywa pombe. Umekuja hapa nifikiri utaagiza maji. Mchana sasa hivi umeagiza pombe.
Kwa hiyo umenunulia unanisema.
Lawama, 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 unalalamikiwa. Lawama, lawama, hakuna